Ya kutobakia waaminifu wakakufia na kuile madhabahu. Kumbe inawezekana mtu anaweza anza kitu Mungu amemwambia, anageuzia tamaa zake na kesha naangamia juu ya kile.
Ndio.
Mungu atuwezeshe. Sawa, kwa hii hali ya utawa, kuna mafasi fulani kuna kuwaka utawa, nafasi nyingine haikuwaki.
Ah.
Kwanza nilionaka sawa Minembwe kule kuko karama ya maandiko, huko haikuwaki maandiko. Maandiko. Kuna kwa maandiko matakatifu. Mtu anaingia mkiroho, wakati anafanya hivi wanaiwa kama banamletea karatasi anaandika sawa mairografe, na kuna tokea mtu wa kutafsiri ile maandiko na unabii inatolewa.
Tafsiri. Ndio.
Wengine wanapewa utawa, anaenda analala munyumba mpaka siku fulani. Nafikiri hapa Goma kuko fasi kwenye walienda inujire, mtu alilala munyumba 40 jours na watu wakaitwa wakaenda kucelebre, ase atatoka.
Ndio wapi?
Siku ya kutoka alipashwa eleza kitu chenye ameambiwa na Mungu.
Ndio ilikuwa kazi yake, wa kuzalisha mimea, matunda, mavuno na ufumu wake wa miungu. Na alikuwa na mahitaji yake, ili alikuwa anahitaji tu damu za watu, sana sana za wazaliwa wa kwanza. Hiyo nayo ilikuwa dini. Walikuwa wanachoma hapa kwa tunasoma, walikuwa wanachoma watu toko, ndio ilikuwa nani yao tu, ndio ilikuwa desturi yao, ndio kazi ya Baali. Alikuwa muungu wa kuzalisha mavuno, matunda na kufanya ufumo wa miungu yao. Na walikula wanakula, walikuwa wanaishi juu ya damu ya kunywa, damu kunywa damu ya watu, sana sana wazaliwa wa kwanza. Ndio ilikuwa kazi yao. Sasa wana wa Israeli nao wakawaiga. Wakati mfalme Ahabu alipooa Yezebeli, Yezebeli akaleta ile miungu ya kwao, akaingiza ndani ya Israeli. Kuna watu wengi ambao leo wametosha miungu yao huko, wanaileta ndani ya kanisa. Na ndani ya kanisa hiyo miungu ilitumikaka. Sababu kuna watu wengi ambao wamejengea madhabahu kutokana na tamaa zao. Kila mtu anakuwa na tamaa, lakini kuna kuwa tamaa mbaya. Nataka kusema hivi, kimwili na gisi tunaishi na gisi tunaomba. Watu wengi leo wamejenga, wamejifanyia madhabahu, wanajenga vyumba vya maombi. Sasa nataka kusema hivi, kama ile chumba ya maombi ni Mungu ambaye alikuambia jengea Bwana madhabahu hapo, iwe kwa utukufu wa Mungu, ile ni amina. Lakini kama ulijenga madhabahu wewe binafsi, ile ni kujitajia. Ndipo mlikuwa chino ya kupondea mafuta. Mungu atusaidie sana. Ukisoma Luka 22:39 utakuta hapo. Nyimbo zinahitajika katika maombi. Wakati hapa tuko na sirimba, Roho wa Mungu naye anashuka, anafariji wale wanaoumia. Ndiyo maana nyimbo nazo zinahitajika katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika kuimba tunasogeza Roho wa Mungu karibu. Mungu anatusogelea katika nyimbo zetu, katika maombi yetu yafaa tutumie nyimbo. Nyimbo nazo zinahitajika katika maana nyimbo.
Jina la Bwana libarikiwe. Ni vigumu kukwambia sirudie vyenye ulisemaka vinashindikanaga.
Utapima tu.
Vinaweza kuwa na kasoro ama vinaongezeka, lakini swali yenyewe ilikuwa inaelekea juu ya kujengea Mungu madhabahu. Tulikuwa tunapenda tupate mwelekeo namna gani mtu Mkristo muombaji anaweza jengea Mungu madhabahu kusudi afanye vya atoe ile sadaka yenyewe alipaswa toa. Maana tumeona ya kwamba kuna madhabahu ambayo tunazoea tunaijenga kwa wingi, lakini kusudi Ile hali ya kuomba na kumkaribia Mungu ni namna ya kutuelekeza. Je, mtu anaweza jengea madhabahu Mungu namna gani? Pale njo tulihitaji msaada. Asante.
Asante sana, Mungu akubariki sana. Wandugu, kwa utangulizi wa somo letu tulisema kwamba kila mtu ambaye alitaka au alikubali Bwana, kitu ya kwanza ambacho alifanya, alijengea Bwana madhabahu. Sasa na kaswali hii inayosema tunajua Mkristo au muombaji ajue jinsi ya kujengea Bwana madhabahu. Jibu ni hii: madhabahu, kujenga madhabahu iko tofauti. Kujengea Bwana madhabahu iko tofauti. Kuna kitu nayo mjengee wewe Bwana madhabahu, haiko mimi jinsi naweza kujengea madhabahu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sababu kuna watu wengi ambao wamejengea madhabahu kutokana na tamaa zao. Kila mtu anakuwa na tamaa, lakini kuna kuwa tamaa mbaya. Nataka kusema hivi, kimwili na jinsi tunaishi na jinsi tunaomba, watu wengi leo wamejenga, wamejifanyia madhabahu, wanajenga vyumba vya maombi. Sasa nataka kusema hivi, kama ile chumba ya maombi ni Mungu ambaye alikuambia jengea Bwana madhabahu hapo, iwe kwa utukufu wa Mungu, ile ni amina. Lakini kama ulijenga madhabahu wewe binafsi, ile ni kujitakia. Mungu atusaidie sana. Sababu kuna wale ambao wanajenga Mungu madhabahu na ni Mungu mwenyewe amewashurutisha mfanye hivi, mkwe mnaniabudia hapa. Lakini kuna wale tena ambao wamejenga madhabahu ni kwa tamaa zao. Hao ndio Yesu Kristo aliambia, nini iliyo kubwa kati ya sadaka na madhabahu? Wao wenyewe wajengee madhabahu Mungu, wanajijengea madhabahu kusudi wapate faida zao binafsi. Amen. Na wengine, kuna wengine ambao unakutaka kunjia wanaitwa watawa. Anaweza kuwa mtawa na ni Mungu mwenyewe alimwambia hivi, lakini kuna wengine ambao wanajifanyisha sababu ya tamaa. Ndio maana ninasema madhabahu iko tofauti. Jinsi ninavyomjengea Bwana madhabahu haiko wewe unavyomjengea Mungu madhabahu, yatokana iwe kwa utukufu wa Mungu. Nawaza mchungaji, swali uliyouliza, na kama kuna ingine tunaweza endelea. Na tukiendelea tunaweza ona, some Yeremia, utusomee msomaji asome Yeremia 19:5. Yeremia 19:5. Hakuna mwenye yuko tayari?
Ingali mu maelezo ya ile madhabahu ama tunaendelea somo?
Ndio. Tunaendelea na somo. Kama kuna lingine nilitia pause nikawaza kuna mwingine ambaye atauliza mimi. Nitaongeza.
Amen.
Karibu.
Nafikiri imeeleweka, na kama tumeelewa, Mungu asifiwe. Neema ngali na swali nyuma yake, na mimi nita ajouter.
Amen.
Mchungaji ameuliza juu ya kujua namna gani mtu anaweza jua kama amejenga madhabahu. Sasa umetujibia kama madhabahu kila mtu anaijenga tofauti. Uko wenye wako najenga sawasawa na tamaa zao na wengine Mungu anawaambia. Sasa mimi ningependa nijue, sie wa Kristo tunajua kama ifo kutengeneza madhabahu kila wakati. Mie Mkristo sifanye chumba ya maombi na Mungu hakuniambia, na ninapaswa tengenezea Mungu madhabahu kila siku. Ninaweza fanya nini na Tengenezea Mungu madhabahu apendezwe.
Asante. Hii ambayo ninasema ni hali ya kiroho, ni hali ya kimwili. Hali ya kiroho kujengea madhabahu ni kujitakasa. Tulitangia kusema kujengea Mungu madhabahu ni kuamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kujengea madhabahu Mkristo, kujengea madhabahu ni kujitakasa. Amen. Kujisafisha. Amen. Mkristo kujengea Bwana madhabahu ni kujitakasa kila mara. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu kwa mchungaji.
Asante. Sababu tumepata mwalimu, ni sharti watu waulize, na tunashukuru sababu wakati watu wamefika mshule inaomba wafundishwe, na Mungu wabariki mwalimu ambaye ametuelekeza na amesisimua mawazo yetu.
Ndio.
Neema ameuliza na mwalimu amejibu. Ndani ya maisha ya Ukristo, maana watu wamepewa taratibu mbalimbali ile kuiheshimia, na ninafikiri kwa fundisho ya jana ulimalizia ya kwamba muzile hatua zenye zinaelekea mtatu inaomba pia utakaso na kusamehe na kusameheana vile vyote.
Ndio.
Mungu atusaidie, maana ninasema hivi juu kuna wale ambao wameshurutishwa wajengee Mungu madhabahu, na wengine juu amejua ile valera na mjengea anafanya vyenyange lifanya. Mungu atusaidie tuendelee kwa uaminifu, maana kuna wale walijenga na Mungu amesema wakakufia na kuile madhabahu. Kumbe inawezekana mtu anaweza anza kitu Mungu amemwambia, anageuzia tamaa zake na kesha naangamia juu ya kile.
Ndio.
Mungu atuwezeshe. Sawa, kwa hii hali ya utawa kuna mafasi fulani kuna kuwaka utawa, nafasi nyingine haikuwaki.
Amen.
Kwanza nilionaka sawa Minembwe kule kuko karama ya maandiko, huko haikuwaki maandiko. Maandiko kuna kwa maandiko matakatifu. Mtu anaingia mkiroho wakati anafanya hivi, wanaiwa kama banamletea karatasi anaandika sawa mairografe, na kuna tokea mtu wa kutafsiri ile maandiko na unabii inatolewa.
Tafsiri. Ndio.
Wengine wanapewa utawa, anaenda analala munyumba mpaka siku fulani. Nafikiri hapa Goma kuko fasi kwenye walienda inujire, mtu alilala munyumba 40 jours na watu wakaitwa wakaenda kuselebre, ase atatoka.
Ndio wapi?
Siku ya kutoka alipashwa eleza kitu chenye ameambiwa na Mungu. Ikekuwa zoezi, ikekuwa njina zaraka mubaya. Maana nimeona watumishi anasema nyie wote mkotize makuta nitabakamatia mafungu juu ya mahitaji yenu. Juu watu wanaogopaka kuomba, lakini kupana faranga inakuwa rahisi.
Kwa vyepesi.
Wanaleta makuta sema mtu atabalombea na mwingine atakuendea kituva, mwingine mjango. Ile ni mumoya wapo ya upotevu. Juu sikuko wengine anafanya kunyumba se Roho amesema leta $20 nikuendee kujango, na we mbupumbafu na itosha.
Ndio.
Mungu atusaidie tuelewe. Kama Mungu amekupatia na kama umejisikia, uwe mwaminifu na ujitakase, kesho sikufie muvile bieiko.
Tushangilie neno la Bwana. Wanaanzaga na kweli, nyuma wanatia uongo. Mtu anaanzaga vizuri tu, lakini nyuma anakuwa mtu mbaya. Tusomee mshairi yule. Yeremia.
Yeremia 19 mstari wake wa 5.
Amen.
Tusome katika jina la Yesu Kristo. Yeremia 19 mstari wake wa 5, tusome katika jina la Yesu Kristo. Nao wamejengea Baali pahali hapa pa juu ili kuchoma wana wao kwa moto, wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali, tendo ambalo nisiliamuru mimi wala kulinena wala halikuingia moyoni mwangu. Basi angalieni, siku zinakuja, anasema Bwana, pahali hapa hapataitwa tena Tofeti wala bonde la mwana wa Hinomu, lakini bonde la machinjo.
Mstari wa 5 tu.
Mstari wa 5 tu. Wao wamejengea Baali pahali hapa na juu ili kuchoma wana wao kwa moto, wawe sadaka za kuteketezwa kwa Baali. Tendo.
Amen.
Amen.
Mungu wetu atusaidie sana. Amalize lakini. Nao wamejengea Baali mahali hapa pa juu ili kuchoma wana wao kwa moto, wawe sadaka ya kuteketezwa kwa Baali. Tendo lisilo amuru mimi wala kulinena wala halikuingia moyoni mwangu, ni neno la Bwana. Hapa kulikuwa manabii wawili katika Israeli. Hii hapa walikuwa na kundi, Baali alikuwa na kundi ya dini yake ya manabii 400. Na katika Israeli kulikuwa nabii mmoja Eliya. Sasa Baali alikuwa mungu wa kuzalisha mimea. Ndio ilikuwa kazi yake, wa kuzalisha mimea, matunda, mavuno na ufumu wake wa miungu. Na alikuwa na mahitaji yake, ili alikuwa anahitaji tu damu za watu, sana sana za wazaliwa wa kwanza. Hiyo nayo ilikuwa dini. Walikuwa wanachoma hapa, kwa hiyo tunasoma walikuwa wanachoma watu toko, ndio ilikuwa nani yao tu, ndio ilikuwa desturi yao, ndio kazi ya Baali. Alikuwa muungu wa kuzalisha mavuno, matunda na kufanya ufumo wa miungu yao. Na walikula wanakula, walikuwa wanaishi juu ya damu ya kunywa, damu kunywa, damu ya watu, sana sana wazaliwa wa kwanza. Ndio ilikuwa kazi yao. Sasa wana wa Israeli nao wakawaiga. Wakati mfalme Ahabu alipooa Yezebeli, Yezebeli akaleta ile miungu ya kwao, akaingiza ndani ya Israeli. Kuna watu wengi ambao leo wametosha miungu yao huko, wanaileta ndani ya kanisa. Na ndani ya kanisa hiyo miungu ilitumikaka katika Israeli. Ukisoma Waamuzi 2:11 na Wafalme 16:33 utasikia kisi wana wa Israeli, Ahabu alioa Yezebeli akaleta ile miungu ndani ya wana wa Israeli. Ahazi naye aliabudu miungu. Manase naye akaabudu miungu, lakini yeye alifanya tofauti na baba yake. Yeye alifanya machukizo mbele ya macho ya Bwana, lakini yeye akabomoa doko akuishi na kuyaishi mangi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kuna manabii wengine au wafalme wengine ambao walibomoa wakaiondosha ndani ya kanisa. Ukisoma Waamuzi sura 6:25 hadi 32, Eliya yeye alibaua. Eliya alibaua. Gideoni yeye alibomoa. Ukisoma Wafalme wa Pili 23:4, Yoshua naye alibomoa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 10:18, Yehu naye alibomoa. Lakini kwa leo juu ya nini watu wengi wanapenda wamjengee Bwana madhabahu kwa ajili ya tamaa zao wenyewe? Mungu atusaidie sana. Nawaza swali ambazo jana waliuliza kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu, tunapima kujibia sababu sisi hatuwezi, Eliya alipata anayeweza Mungu, jina lake libarikiwe sana.
Soma.
Tukamate ya pili 6:40 hadi 42. Wa pili 6:40 hadi 42.
6:40 hadi 42. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Na sasa, e Mungu wangu, macho yako yafumbuliwe, ninakusihi, na masikio yako yasikie maombi yanayoombwa pahali hapa. Sasa ee Bwana Mungu, uondoke uingie pahali pako pa raha, wewe Sanduku ya nguvu zako. Makuhani yako, e Bwana Mungu, wavikwe wokovu na utukufu wako washangilie mema. E Bwana Mungu, usigeuze mbali uso wako na mtu wako aliyepakaliwa mafuta. Ukumbuke rehema za Daudi mtumwa wako. Amen.
Ni neno la Bwana. Ninataka kusema jambo hili, kutumia nyimbo za rohoni, tenzi za rohoni. Ninataka niwaonyeshe kama nyimbo katika maombi inalipua, inashusha Roho Mtakatifu. Cha kwanza ambayo inafanya, inaponya wagonjwa. Nyimbo cha kwanza inaponya. Nyimbo ni dawa za rohoni. Mtu ambaye ana vidonda vya ndani vya moyo, katika maombi nyimbo zinamponya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Katika kuomba yafaa nyimbo zitumiwe, nyimbo za kuabudu, nyimbo za kusifu Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nadhani wakati Yesu, wakati yake ilipoenea ya kujaribiwa, alipojua wakati yake imeenea, naye aliimba. Hapo walipovuka, some Marko 14:26. Vitabu vingine vinatuambia walikwenda, walipovuka wakavuka kwenye bonde la Kidroni, maana mizeituni ilikuwa katika mlima wa Getsemani.
Yesu naye aliimba.
Getsemani maana yake mnyoa wa mafuta. Sasa hapo walipoimba wakivuka huo mto, hilo bonde la Kidroni. Kidroni maana yake bonde la maamuzi au bonde la kukata maneno. Sasa wakati Yesu aliimba, alijua kama wakati wake unakaribia, alikuwa pamoja na wanafunzi wake akiimba, sababu alikuwa anajua kama siku zake zinaenea. Akavuka hiyo bonde la maamuzi, maana yake kuvuka pale na mambo yake ikakwisha. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa wakati huo mlima wa Mizeituni huko Getsemani, mlima wa Mizeituni, hiyo mizeituni ilikuwa katika mlima wa Getsemani, ndimo mlikuwa chino ya kupondea mafuta. Mungu atusaidie sana. Ukisoma Luka 22:39 utakuta hapo. Nyimbo zinahitajika katika maombi. Wakati hapa tuko na sirimba, Roho wa Mungu naye anashuka, anafariji wale wanaoumia. Ndiyo maana nyimbo nazo zinahitajika katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na katika kuimba tunasogeza Roho wa Mungu karibu. Mungu anatusogelea katika nyimbo zetu, katika maombi yetu yafaa tutumie nyimbo. Nyimbo nazo zinahitajika katika, maana nyimbo zina uwezo, zinafungua kamba zilizofungwa wateule. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na waza saa zangu zimetimia hapa ambazo wamenipatia. Mengine ni kuendelesha, tunachunga mwalimu wa pili. Jina la Bwana libarikiwe sana na mpokee neno la Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amina.
Karibu kwa Papa Pastor kuombea neno.
Mungu asante. Asante kwa ujumbe huu ambao tunapokea kwa ajili ya taratibu za maombi. Mara kwa mara tunaomba na tunaomba vibaya. Wewe unanyamaza wakati unasikia sisi tunaomba vibaya, unanyamaza. Ndio maana tumepata hizi taratibu mara tena. Tusaidie Bwana, tutembee katika wewe, tutembee pamoja na wewe Mungu wetu. Saidia hawa walimu wetu mara kwa mara, wape maneno yanayotufaa kama hivi, ili mioyo yetu, njia zetu za kutafuta uso wako ziwe rahisi, zionekane kwamba ziko bora. Asante, asante Bwana, asante, asante. Mengi tunayafanya pasipo kujua, lakini wakati tunapoelekezwa, tunapofundishwa, tunaponyenyekea chini, tusikie namna maneno yako yanavyosema, inatutia tena karibu na wewe. Tusaidie ili yale yanayobaki tena, Mungu utupe neema tena kuyasikia, na itusaidie na usaidie mwalimu wetu mara tena na kumwongezea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.